Karibu sana. Huu ni mwendelezo wa mafunzo ama kujadili masuala mbalimbali ya kimahusiano ambayo yamekuwa yakiwatatiza watu wengi sana, hususan vijana, wakina dada pamoja na vijana wa kiume. Lakini jambo la msingi la kujifunza hapa ni kuhakikisha kwamba unatutegea sikio lako ili uweze kufahamu namna ambavyo mahusiano yanavyowatesa watu, lakini pia namna ambavyo watu wanaishi katika mahusiano hayo bila kuteseka. Yako mambo mengi sana ambayo wakati mwingine yanachangia pakubwa watu kuachana, watu kuumizana, watu kusalitiana, watu kutokuheshimiana katika mahusiano yao na vitu kama hivyo. Yote hayo tutakuwa tunayajadili kwa namna ambavyo siku hadi siku mada itakavyokuwa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunataka tujadili masuala mazima ya nguvu ya simu katika mahusiano pamoja na athari za simu katika mahusiano. Wako watu wengi sana ambao wameachana na wapenzi wao, wameachana na watu wao wa karibu kwa sababu tu ya matumizi ya simu. Lakini pia kuna watu wengi sana ambao wamekutana kupitia simu wakayajenga na mwisho wa siku wakafikia malengo, wakaoana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matumizi ya simu ama nguvu ya simu katika mahusiano na athari zake ni mada ambayo kwa siku ya leo tunaijadili mimi na mwenzangu MC Mwaka. Bana MC Mwaka, karibu sana kupitia The King Voice, zungumza na mamilioni ya Watanzania pamoja na Waafrika kwa ujumla.
Asante sana ndugu yangu King Voice. Nilitaka nianze kwa kuzungumza kitu fulani, lakini acha niache. Niseme hivi, ngumu kumeza lakini ngumu kutema, yani ipo katikati, tamu lakini chungu. Nikisema hivi na lenga moja kwa moja simu na leo tunazungumzia simu kwamba katika mahusiano, lakini tunaposema simu katika mahusiano inaweza ikawa ni chanzo cha kujenga, lakini pia inaweza ikawa ni chanzo cha kubomoa mahusiano husika. Tuanze na swala zima la kwamba inajenga vipi mahusiano? Simu inaweza ikadumisha vipi mahusiano au uhusiano wako na mwenza wako? Moja, simu inaweza ikakuunganisha na mwenza wako hata kama mko mbali. Mwenzako yuko Mwanza, wewe uko labda Songea, uko Dar es Salaam, vile mnavyoweza kuwasiliana, uhali gani, umekula, hujala, ile kujali, kunaweza mtu akatumia simu kudhihirisha upendo wake kwa mwenza wake. Hilo pia ni jambo la msingi ambalo linajenga. Lakini sambamba na hapo pia simu inaweza ikawa ni mbali na kwamba ni chanzo cha mawasiliano mazuri baina ya wapendanao, simu pia ina umuhimu mkubwa katika kudumisha upendo na mahusiano chanya kwa watu wanaopendana. Kwa masuala tofauti tofauti hapa pia nazungumzia, lakini swala kubwa likiwa ni kuunganisha hisia za watu walio mbali pamoja kwa kutumia simu. Na nirudi katika upande wa pili, kwa upande wa uchungu, kwamba tumeangalia utamu wake hapo. Je, tuonje chungu inakuwa vipi? Chungu inakuwa hapa ambapo wenza wawili, watu wanaopendana, haijalishi wameoana au hawajaoana, simu pia inaweza ikawa ni chanzo cha tafarani bintashtiti miongoni mwao. Kwa sababu hii kubwa, simu, mtu pale ambapo anaendekeza zaidi matumizi ya simu anapokuwa karibu na mwenza wake pasipo kujali uwepo wa mtu husika. Unakuta upo na mtu muda wote anachati, anaongea na simu, hakusikilizi, mmeitana sehemu muweze kuzungumza, mmekaa pamoja, mwenzako yuko busy, anachati, yuko Instagram, ana like, ana posti. Unakuta vitu hivi vinaondosha mtu attention yake kwamba mbona kama huyu mtu hajali, mbona kama huyu mtu yuko hivi. Lakini pia simu inaweza pia ikahatarisha mahusiano ya watu wawili. Kwa mfano, leo hii mtu amekupa namba yake, umempa namba yake, anakupigia wewe, uko na, unakuta ndugu yangu King Voice upo na mama pale, uko na bibie, watu wanasema kwamba uko na mtu wako hapa pembeni unayempenda wa ubavu. Sasa unashangaa mtu wa ubavu wako kuna mtu alimpa namba yake, anampigia wakati huo huo, halo, mpenzi uko wapi? Unashangaa hapo moja kwa moja unakuta hivi hii mpenzi huu unakuta labda si kweli au ni kweli, mtu amekosea namba yake, amekosea namba, kapiga huko. Sasa pale ndo napoanzia tafarani kwamba simu pale inapoonekana kwamba ni chungu sasa. Huyu kajuaje namba yako? Inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Maneno yanakuwa mengi, lakini pia hapo wakikutana watu ambao hawana ustaarabu, hawajajua uhalisia wa matumizi ya simu, hawajajua madhara na faida ya simu, ndio chanzo halisi unakuta kwamba mgogoro na mifarakano inaanzia hapo. Kwa hiyo simu inaweza ikawa ni tamu Na simu pia inaweza kuwa ni chungu katika kudumisha na kuboresha mahusiano.
Tunashukuru sana MC Mwaka kwa namna ambavyo umezungumza, lakini pia nikwambie msikilizaji, simu yako inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana ya mahusiano yako kuendelea kuwa bora zaidi, lakini pia simu yako inaweza ikawa ndiyo chanzo cha wewe kuachana na yule ambaye unampenda. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana katika matumizi ya simu, lakini pia kuwa mwangalifu sana katika matumizi ya kuchati, ya kuzungumza. Lakini wakati mwingine kuna watu ambao wanagombana, wanafarakana kwa sababu tu ya SMS fulani fulani ambazo sio nzuri. Huwa mara nyingi watu wanatumiana. Unajua kuna zile message za kawaida kawaida zile. Kila siku mtu anakutumia, unafanyaje, unafanyaje, uko wapi wewe? Sasa unajua kabisa mwenza wako yuko nyumbani, wewe unaanza kumuuliza swali hilo hilo kila siku. Kwa hiyo kama unatumia simu, epuka baadhi ya SMS kumtumia mpenzi wako kila mara kila mara. Wakati mwingine unaweza ukamkosa yule ambaye unampenda kwa sababu tu ya matumizi yako mabaya ya simu. Sawa, tunasema kwamba simu inaweza ikawa ni chanzo cha kuimarisha mahusiano yako, lakini simu hiyo hiyo inaweza ikawa ndio chanzo cha wewe kuachana na yule ambaye unampenda. Kwa hiyo kuwa mwangalifu sana juu ya matumizi ya simu yako ya mkononi, lakini pia kuwa mwangalifu sana na SMS ambazo unamtumia mpenzi wako, lakini pia kuwa mwangalifu unaposhika simu ya mpenzi wako. Kuna baadhi ya watu wanafanya upekuzi sana kwenye message za watu, lakini pia simu za mkononi za wale ambao wanawapenda. Kwa hiyo unapopekua, maana yake ni kwamba yule mwenzako anajenga image kwamba pengine haumwamini, pengine haumpendi, pengine unamchukulia kama vile yeye ni rahisi rahisi sana kwa watu wengine.
Hapo hapo jambo ambalo nahitaji kuzungumzia na kuliongezea hapo, sipingani hapo, na najaribu kujazilizia uhalisia huu ili kwamba wote tuwe na msimamo na mitazamo ambayo ni yenye faida katika maisha yetu, hasa katika ulimwengu wa mahusiano yetu. Natoa ushauri kwa atakaye uhitaji ataufanyia kazi, lakini pia kwa yule ambaye ataupuuza pia ni sawa. Jambo la kwanza, ukiona kwamba upo ndani ya mahusiano ambayo unayamini ni imara zaidi, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, hakikisha basi mazoea yale kati ya wewe na marafiki zako wale wengine, haijalishi ni wa kiume wa kike, basi yaweke katika uimara. Lakini pia uimara huo upi? Haikatazwi mwanamke kuwa na marafiki wa kiume, lakini pia urafiki ule ujaribu kuweka mipaka kwamba ndio ni rafiki yangu, tutachati hivi, tutaongea hivi na hivi na hivi. Kuna mipaka ili hata wakati mwingine akija muhusika, mwenye mali husika asipate shaka. Lakini swala lingine ambalo nataka nilisemee hapa ni hili swala zima la kushikiana simu. Kushikana simu si jambo ambalo nashauri sana kwamba wenza wapenzi kushikiana simu, japo ni jambo ambalo wakati mwingine watu wanalitazamia katika swala kwamba ni uaminifu, lakini ni swala ambalo wakati mwingine linaweza likaibua hisia tofauti baina ya wapenda nao. Kwa hiyo muamini, kama unamwamini basi endelea kumwamini. Si lazima sana ushike simu yake, si lazima sana ukague simu yake, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavikuta kwenye simu vikazua tafarani, na hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulitazamia kwa ukubwa. Mimi haya kwa siku ya leo natoa ni ushauri kwa masuala haya mawili makubwa hasa kwa watu walio katika mahusiano.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako na nikutakia wakati mwema pia mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia OTV Tanzania. Mimi naitwa The King Voice. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.